Ni urembo wa kumezea mate, anavutia na kutamanika na yeyote anayemtupia jicho. Mwanamume aliyebahatika kukichumbia na kukishawishi kidosho hichi kuwa barafu ya moyo tutambatiza Kasuku. Jina lake halisi tumelibana. Kwa muda wa miaka 4 wameishi kama mke na mume, kiasi kwamba wakati fulani mapenzi yalinoga, kiasi kwamba mipango ya kuhalalisha uchumba wao ilianza. Lakini sasa Kasuku amejawa na majonzi, yani aliyemdhania ndiye kumbe siye.
With this gentleman. He told me not to take any food that has been cooked by my wife and to be very careful that my life is under threat.
Kwake Kasuku, mrembo huyu alikuwa sabuni ya roho wa kumfuta machozi mambo yalipokwenda mrama.
Received a call from an unknown person. The number did not display on my phone.
Ni simu iliyomtia hofu kiasi cha kumwacha mwenzake kwa nyumba na hata kutorokea kwa dada yake.
Now, at my sister's place, we called this gentleman using my sister's telephone, my sister's mobile phone, and we put it on speakerphone so that everyone could hear the conversation. This guy confirmed to me that I was being targeted, and my wife had actually offered to pay some large sum of money, and even told me they had even negotiated from half a million shillings. It came down to 150,000.
Scholastica Wanjiru ndilo jina halisi la kidosho huyu, ambaye kwa mujibu wa Kasuku alikuwa mwandani wa toka nitoke, kiasi cha kuingia kwenye bafu na simu yake. Kwa mujibu wa Kasuku, ambaye tuliandamana na mwanahabari mwenzangu kumtembelea nyumbani kwake, njama ya kumuua ilifichuliwa na mumewe rafikie Scholastica aliyepewa kazi ya kumtafuta wahuni.
His description of that lady and what he told me, I added it up, and so it was a lady who had come to my house. Actually, my wife had invited some two ladies whom I had never met before. Now, he confirmed to me that that lady is the one who had informed him about that my wife had wanted me dead, and she wanted this lady to hire some thugs after establishing she lives in Dandora.
Na ndiyo iliyokuwa njama ya walioishi na kulala naye nyumba moja kwa miaka mingi. Kwa mujibu wa Meja anayeishi na mkewe Dandora, aliamua kumpigia simu Kasuku, kwani hangeishi akifahamu damu ya mwanadamu mwenzake imo mikononi mwake. Ilikuwa vipi mkewe Meja akahusika na haya? Alimpigia simu Kasuku tarehe 11 Juni. Keshoye alipoamkia kwa dadake, waliamua kuandamana hadi kituo cha polisi cha Buruburu ambacho kilikuwa karibu. Lakini hata kabla ya kwenda, mipango ya kumuua Kasuku iliendelea, Meja akiwa muuaji mdhaniwa.
Ah, ni Skola. Sasa ulikuwa umetuma ule mama mwenye katoto.
Mimi niko nataka sababu yeye ananiambia ni ngumu sana kuja juu ya huyo mtoi.
Eh. Eh.
Kama if you don't mind, we meet hapo Buru.
Eh. Tukutane.
Leo.
Amekataa kabisa kuja.
Anaweza kesho, lakini mimi nilikuwa nataka leo. But akaniambia leo ni ngumu.
Oh, sawa. Ni sasa mambo tuliagree pesa ngapi sasa? Unajua wewe na wewe unalia sana.
Si ndio? Sasa ndio nataka hiyo. Unajua kuongea kufika kwa simu it takes too long and we never come to a conclusion.
Eh.
Si ndio?
Wewe unataka kutoa ngapi?
Njoo leo. Kuna pesa amekupatia?
Eh, amenipatia tu 300 kwanza nikacheka hapo nikaanguka chini. Sasa tukashinda 300, 300 sasa itaanza nini?
Hiyo nilikuwa nimempatia ya fare
Eh.
yake, lakini vile ameniambia hataweza, nikamwambia patia huyo basi aje tuonane tuongee.
Eh. Eh, sasa leo tunakuja maneno ama tunakuja kuanza kazi? Unajua sisi tunataka kufanya kazi haraka haraka, hata tumeenda.
Fanya hivi, I'll be there by By maybe 6 5:45.
Eh. Eh.
Yeah. So 5:45.
545. Eh, unaleta pesa ngapi ili niambie watu wangu tu wasifikirie umenipea pesa yote nikakula.
Bwana bwana na wewe nawe.
Eh.
Eh.
Haya basi.
Haya yote yakitendeka, polisi walikuwa na habari, na maisha yake Kasuku yakisalia taabani, kwani hajui kama kuna wahuni wengine waliopewa kazi hii ya kummaliza. Lakini Meja hangekubali, na mipango ya kuhakikisha Kasuku ameuliwa haraka iwezekanavyo iliendelea, na hatua ya kutoa pesa ilinoga. Sehemu ya mkutano Mesara Shopping Center, mita chache kutoka kituo cha polisi cha Buruburu. Jioni ya tarehe 12 Juni, Meja alipanga kukutana na Scholastica ili apate kiwango cha pesa walizokubaliana hapo Mesara Shopping Center. Kilichokuwa fiche kwake Scholastica ni kuwa polisi walikuwemo katika mpango huo.
Wacha nipigie rafiki yangu.
No.
Rafiki yangu
Your friend has nothing. You are not going to communicate from now.
Namuomba msamaha. Oye. Namuomba msamaha. I will not repeat. Twendeni nikamwonyeshe kwangu. Sitarudia. Hey, nisameheni. Sitarudia.
Kwako, watuonyeshe kwako.
Forgive me.
Sababu ya kutaka kumuua mumewe ikisalia kizungumkuti.
My would-be killer, the way he was telling me after they arrested her, I remember him saying that alikuwa anasema nilimwaibisha kwa watu wao. And saa nikiadapt naona ni sababu maybe niliongea na the brothers about my issues with her.
Hata familia yake Kasuku ilisalia imeduaa, kwani sifa waliokuwa nayo kuhusu Scholastica ilikuwa ya mtu mwaminifu.
As a family, I think what I can say is we are still shocked. We are still not believing that this is actually happening in my family.
Tena iliwashangaza sana, kwani Scholastica na Kasuku ni wafanyikazi wenza katika kampuni moja. Katika kituo cha polisi cha Buruburu, mkuu wa polisi wa divisheni hiyo anayeondoka Hassan Barua alituthibitishia kuwepo kwa kesi hii.
Huyu mama ahojiwe, alafu tukafungua faili ya uchunguzi ili tujue ni kwa nini alikuwa anataka kufanya namna hiyo.
The police, they are not doing as much.
Lakini Barua alikanusha dhana hiyo, akitueleza kuwa kuna mpangilio wa kesi kama hizi. Lakini kinachowashangaza kina Kasuku ni kwamba Scholastica aliachiliwa siku hiyo hiyo aliyokamatwa baada ya kulipa dhamana ya polisi. Lakini ilivyo desturi ya wanahabari, hatungekamilisha mchakato huu bila kuisikia kauli ya mshukiwa Scholastica, angalau tufahamu upande wake wa mambo.
Am I speaking to Scholar?
Yeah.
Habari yako?
Nzuri.
Mimi naitwa Peter Mwangangi.
Uh-huh.
Nakupigia kutoka Nation.
Yeah.
Uko kazini?
Eh.
Uko mahali tunaweza kuzungumza kidogo?
No, because I'm at work. Yeah, can I call you back?
What time?
After I'm done serving customers.
Like, so how long would that be?
Yeah. In 30 minutes time.
30 minutes time.
Simu tunayoingoja hadi sasa. Visa hivi vya wanawake kutaka kuwaua waume wao vimekithiri ikikumbukwa kuwa mwanzoni mwa wiki hii Faith Wanjiru alikiri kuwalipa wahuni ambao hakujua ni maafisa wa polisi ili wamwangamize mumewe John Muthee kwa zawadi ya shilingi 100,000 pekee. Na kwa sasa mpira humo mikononi mwa polisi kuhusu itakapoishia sinema hii. Kennedy Mureithi, QTV.